Uzima wa milele. Kama wapo watanitika amen. Haleluya. Unajua niliongeza siku moja vile vitu vya kuiga huko nyuma, moja aseme amen, ni vitu viko kama vile ni vya uongo uongo. Utasemeshwa na amen na yenyewe hautaki. Lakini kama neno likiingia ndani mwako utakuwa connected na mimi, afu utakubali amen. Sasa tuseme Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na hiyo, tusimame tusome kitabu chetu cha msingi, ni kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 2 na mstari wake wa kwanza mpaka 4. Niombe msomaji mzuri kwa bila matatizo, kama yupo atusomee hicho kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 2 na mstari wake wa kwanza mpaka 4. Hapo ndio tutasoma.
2 mstari wa kwanza hadi wa 4, neno la Bwana linasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahala pamoja.
Amen.
2, kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. 3, kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto
Ndio tu vizuri, ndio.
uliowakalia kila mmoja wao. 4 na mwisho, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Ndio.
Amena.
Amen. Mpe Yesu mikono jamani. Piga makofi makubwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Tena nikuombe usikie furaha. Sikia furaha kabisa, sababu tunataka kusema neno la uzima. Asifiwe. Tunataka kusema neno la uzima. Sasa kama tunataka kusema neno la uzima, pata nafasi kabisa ujiconcentrate, uone nini utatoka nayo hapa, nini utaenda kueleza, nini utabaki nayo, iwe kama vile mbegu ambayo haitaanguka kwenye udongo mbaya, ambayo haitaanguka kwenye miba, ambayo haitaanguka kwenye mwamba, lakini tukubaliane wewe na mimi, itaanguka kwenye udongo. Haleluya. Nisome na mimi ili nikueleweshe, twende sasa na somo letu. Anasema ya kwamba siku ya Pentekoste ilipowadia, waumini wote walikuwa mahali pamoja. Mstari wa pili, ghafla sauti kama uvumo mkubwa wa upepo mkali ukatoka mbinguni ukaijaza nyumba juu ya kila mmoja wao. Mstari wa 4 ambao ndio nimeulenga zaidi, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu na wakaanza kunena kwa Roho kama Roho alivyowajalia kutamka. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Somo letu tumelipanga, somo letu lina sura tatu tu, lakini sura yote sitaizungumza. Nilisema ya kwamba tutakuwa na syllabus ambayo tutaitoa, wale ambao tunahitaji ile siku waandae ni 3000 tu. Hapa nasema huyu kijana wa kamera anasema anawapatia bure, sababu kuandikisha na kutoa ni 1000 mia ngapi, 500, lakini kama sikosei itakuwa karibu na peji 5. Kwa hesabu ya haraka sijui mnapata ngapi. Kwa hiyo vitu kama na vile mimi nimetia tu 3000 sababu na wewe uwe mjoli wa kusoma neno la Mungu, lakini usifikie tu kuwa na vimagazeti vingi vingi, hapana. Kwa hiyo ndio sasa sura ya kwanza inasema ya kwamba Pentecost maana yake nini? Nini? Humo mna sikukuu, mna ainisho ya neno Pentecost, na kisha mna neno sikukuu walizosherekea wana wa Israeli kutoka Misri, na mna kipengele kinasema mwanzo wa Pentecost ni wapi, na mwezi wa Abibu kwetu sisi ni mwezi gani? Na mwisho kwenye sura ya kwanza tuna nini maana ya neno kujaliwa katika ule mstari wa 4 kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kuna mstari ambao tumeulenga ambao unasema wote wakazungumza kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Bwana Yesu asifiwe.
Sura ya pili inaendelea, sababu leo ninaamini tutamaliza au tutaendelea na somo sijui, lakini nikupatie mtasari wa syllabus hii. Sura ya pili ni kwa nini Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentecost. Kwa nini Roho Mtakatifu? Mama tena sijui tuko vizuri. Unisikia vizuri mama? Kwa nini Roho Mtakatifu? Kwa nini Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentecost? Hiyo ni sura ya pili. Kwa hiyo tuombe tuwezeshwe. Ina maana hawa watu hawana kitu, lakini wanayo maneno fulani ndani mwao, lakini wanashindwa wanashindwa waendelee namna gani? Kwa hiyo wanatakiwa wasapotiwe. Ndio neno inasema wote walikuwa mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa mahali pamoja, ghafla. Hiyo neno ghafla ndio neno kuwezeshwa. Ina maana maneno ya kuzungumza walikuwa nayo, lakini ili maneno itiwe nuru, ili maneno iwe sapotiwe, ili maneno iwe na samani, ili neno likuokoe, lilitakiwa Roho Mtakatifu afanye nini? Hamna hamu jamani, atujalie jamani, tuzungumze. Itakiwa Roho Mtakatifu awajalie. Katika kumsindikiza, lugha yangu itaelewa. Katika kumsindikiza aliwaeleza kwamba msiende mahala pengine, lakini mwende wapi? Yerusalemu. Huko ndiko mtapata, huko ndiko mtasapotiwa kwa lugha nyingine, huko ndiko mtajaliwa, huko ndiko mtapewa nguvu, huko ndio mtaingizwa vitu, ili vile vitu sasa wakati utaenda kuvizungumza vilete nafasi ndani ya watoto wa Mungu wapate kumtumikia Bwana ipasavyo. Yesu asifiwe. Imani shimwe. Imani shimwe. Yes, wa Filipi, somaji ingelikuwa haraka tungeenda na nikombe msomaji uwe tayari kabisa. Anasema hivi, tunayaweza mambo yote katika nani? Katika yeye atutiaye nguvu. Mimi niko napenda kama unajua Biblia, tuko nasema sote pamoja, usikae kimya. Hii ndio uondo sasa wa neno la Mungu. Kukaa kimya ni kweli, lakini siku yake nafurahikiwa kama niko nafundisha, wewe unajua neno nakaa kimya. Hapana, hebu nizungumze. Kwanza angalia maisha yako. Kama kwa kuvijiwe hautakaki neno likupite. Wakianza kuongea, hapana, acha. Mimi neno lote nilifanyaka nini? Na alijua. Lakini ukiingia kanisani unataka sasa ujifanye kuto kujua. Hapana. Kanisani wakati upo, kitoka neno ambalo hebu li nini? Likabe na nguvu, liseme, alafu utasaidia. Haleluya. Asema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Twende sasa somo ama kipengele cha leo. Kipengele cha leo kitazungumzia habari kama na hii. Tunasema kwa nini Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentecost? Kwa mama mmoja bwana, angalia nasikia bwana kwa namna ya kusema tena. Kwa nini Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentecost? Amen. Kwa lugha nyingine inaitwa siku ya mavuno. Lakini usisahau nilikufundisha huko nyuma kwa nini 50, nilifundisha ile kitu. Kama bado uko ulizo unaweza kuuliza, lakini ndio maana natamka haraka. Nilifundisha siku 50 kwa nini ienee 50 na kwa nini 1 2 3, nilifundisha vile kitu tumeshavipita. Leo tumeenda kwa kipengele kingine. Kwa nini Roho Mtakatifu alishuka siku ya Pentecost? Na katika hiyo neno inasema ya kwamba Pentecost kwa lugha nyingine ni inaitwa sikukuu ya mavuno. Bwana Mungu anavuna. Niombe mwamshe yule ambaye anataka kulala, mwambie hapana, atakuwa mida ya kulala. Ndio kama vile Petro aliwaeleza ya kwamba bado haijakuwa muda wa sisi tuanze kulewalewa, hapana. Lakini tumefanya nini? Tumejazwa na nguvu za nini? Za Roho Mtakatifu. Sasa nikiona unalala, naona kama vile hapa muda unataka kuupoteza bure, sababu nitapenda na wewe utaniuliza ulizo. Ulizo inakuja. Kama inaitwa siku ya mavuno, kuna maneno ambayo fulani tutajiuliza wewe na mimi. Ni nani ndiye mkulima? Sababu kama kukiitwa neno mavuno, kunatakiwa kuitwa na nani mwingine?
Ama sitaka nini nadanganya? Tu pamoja. Siku ya mavuno ina maana kuna yule ambaye aliyefanya nini? Aliyelima. Na kama sikosei, haina wote wakaenda kuvuna, hapana. Na ndio kwa maana kama ulimaji huko anataka kuletea wenzako tatizo tu siku ya kuvuna. Niko na mama mmoja ni mlimaji humo hivi, acha vile mama. Ina maana siku ya kuvuna utaona anaenda na watoto, viazi wanaleta vitu kani vitu kani vitu kani wanaleta pale ili uanze kula mavuno. Ulizo hiyo, je, wewe na wewe ni mlimaji? Wewe ni mkulima? Ama wewe unasubiria sasa uanze kumtupia ule mlimaji, umtupie sasa maneno sasa. Basi na wewe kufanya vile njoni, ina maana si atulimaji. Tuko na hela tutanunua. Wewe ndio nunue tu kimya uje ukule tu. Sijui kama niko vizuri pale. Ulizo la kwanza, nani ndiye mkulima? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nani ndiye mkulima? Najua mara moja. Mkulima ni Yesu Kristo. Ukikuta kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ya 15 mstari wake wa 15. Lakini Mezali imepangiwa pale, msomaji mzuri hapa kitabu cha Mezali tutasoma, lakini hii ni iseme tu mwenyewe. Mezali sura yake 27 mstari wa 3 ule pale kidogo tutasoma, lakini nisome Mathayo. Anasema hivi: mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda yeye uliondoa, na kila tawi hulisafisha lipate kuzaa zaidi. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ule ujumbe niliowaambieni. Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kama tawi, yes, vile tawi haliwezi peke yake kuzaa matunda lisipobaki katika mzabibu. Haleluya. Ina maana hapa kwa lugha eleweka, mkulima ni nani? Ni Yesu Kristo. Na kazi ya mkulima anakuwa anatembea karibuni na vitu vifuatavyo, sijue viwili vinne. Cha kwanza anatembea na nini mkulima? Nini? Jembe. Cha pili anatembea nini? Tabu iko hapa. Bibi ana. Cha pili mkulima anatembea na nini? Na mpanga. Tatu kitunga, yes. Na nini tena? Bwana Yesu asifiwe. Hivi kama anatembea na mpanga, akiona hata kajani tu anamzuia, anafanya nini? Hamjawahi kuona vile vitu. Munjia tu. Hata tusikia kale kajani kanamuuliza, afu mimi hapo unanikatia nini? Kwanza sina hata mshamba yako. Tena unanikatia hapa ni kitu gani? Sasa wewe uliza mtu mwenye kukata hivi vitu, akifika mshamba yake akikuta kitu kiofu anakiacha. Si barua hapa tunaenda. Sababu kama unaona faida hapa hivi. Wewe fikiri njiani iko naenda, iko naenda, iko naenda, haikuta kitu. Tena pale vile panga, kuna wandugu ambao wako wanaona mapanga huko. Yaani kana ananisumbua kila siku. Acha nikakata, anakata. Okay, utaona njia yote. Na siku nyingine anaweza kusema hivi, leo sasa njia nako nitulize. Mimi chenye niko nitengenezea hapa ni kitu gani? Basi mimi niko mshamba yako.
Nipite.
Hapa mkipiga mikono ingekuwa vizuri. Mikono yenyewe hizi ni ya kuomba hii. Bwana Yesu asifiwe. Neno la kwanza hapa, nani mkulima? Sababu leo ni siku ya mavuno. Ndugu mpendwa, niko nataka niseme na wewe leo ujaribu kuelewa na ujaribu hata utarudia, jaribu kwanza kupiga magoti, Roho Mtakatifu akufundishe kitu. Maisha yetu ya Ukristo itaenda kuharibika. Watu wengi katika maisha yao ya Ukristo hawakuwa na control huku wanatoka, wanakuwaga zaidi na natumikia ya leo. Sijui kama naeleweka. Watu wengi katika maisha yao ya Ukristo hii huku nyuma hawaki naona tena, hawaki nafunuliwa. Lakini ukienda kufuata sasa, mtu mwenye kuumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu, ambaye ako na uungu ndani mwake, yeye ni Elohim. Nilifundisha kwamba maana ya neno Elohim maana yake mwenye nini? Mwenye nguvu.
Neno ya mwenye nguvu ni mtu ambaye anayetafakari kila itwapo leo kwake huko ni ndio nzuri. Haleluya. Haleluya. Yes. Mtu mwenye kuumbwa kwa mfano wa Mungu, haijalishi huko mchungaji, haijalishi huko mwalimu wa Biblia, haijalishi huko mwinjilisti, haijalishi sijue nini, sijue nini, sijue nini, lakini ukiingia ndani ya kutafakari, kujua mimi Aaron, na wewe utajitaja, ninatoka wapi? Haleluya. Na naenda wapi? Kwa lugha nyingine ni kuuliza, je, Pentecost unaishikiliaje? Pentecost